Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mapema hiyo jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kuahirisha maadhimisho ya siku ya Uhuru Disemba 9, 2018 na fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha shamra shamra hizo ameelekeza zitumike kujenga hospitali mkoani Dodoma ambayo itaitwa Uhuru Hospital. Sasa mara baada ya tangazo hilo la serikali na taarifa hiyo ya Rais Magufuli, kama ilivyo kawaida, wapinzani huwa wanakuwa na mwamko na kutoa pia wanapata nafasi pia ya kuzungumza kile ambacho wanakiona kwao ni sawa na ni sahihi, na mara nyingi wamekuwa ni wakosoaji wakubwa kabisa wa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea nchini. Ninakwambia hivyo kwa sababu ninayo taarifa ya John Heche. Huyu ni mbunge wa kule Tarime kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, miongoni mwa wabunge tegemezi kabisa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Baada ya kuona tu taarifa hii ya rais, basi naye ameamua kukosoa moja kwa moja kwa kuandika kwenye Twitter yake kwamba yani tunaahirisha sherehe ya uhuru ati kuokoa milioni 995, lakini tunafanya uchaguzi wa jimbo moja la uchaguzi la mbunge aliyejiuzulu kwa zaidi ya bilioni 2 na kata moja kurudia udiwani yule yule kwa milioni 300. Hivi tuko serious? Anahoji John Heche. Anakosoa tena maamuzi haya Rais John Pombe Magufuli kwamba yani tunaahirisha sherehe ya uhuru ati kuokoa milioni 995, lakini tunafanya uchaguzi wa jimbo moja la uchaguzi la mbunge aliyejiuzulu kwa zaidi ya bilioni 2 na kata moja ya kurudiwa udiwani, kurudisha diwani yule yule kwa milioni 300. Hivi tuko serious? Hicho ndicho alichotweet mbunge huyu wa tegemezi wa CHADEMA anaitwa John Heche. Sasa labda kuna mtu ambaye hajasikia taarifa hii vizuri inayomhusu Rais Magufuli na taarifa yake hii kwa umma aliyoitoa. Nataka nikupe yote kwa ujumla. Wakati nataka nikupe taarifa hii, hebu endelea kutafakari kile ambacho ametweet ya John Heche. Yuko sahihi ama si sahihi? Na kwa nini wamekuwa wakosoaji wakubwa sana wa mambo mbalimbali ambayo yanafanya na rais? Ninyi labda yawezekana ni wanasiasa au ni Watanzania wa kawaida, mnajua mbivu na mbichi, mnajua mchele na uwele. Kwa hiyo nawaacha ninyi mnipe maoni yenu hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni ili tuende sawa kabisa na tuweze kuwarekebisha wale ambao hawako sawa. Ukiachana na hiyo taarifa ya John Heche kutweet kwenye Twitter yake, twende tukaisikilize sasa ile taarifa ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwa umma kwa ujumla. Ni katika taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari na Rais Daktari Magufuli airisha maadhimisho ya sherehe za uhuru, aagiza fedha zilizotengwa zitumike katika kujenga hospitali Dodoma. Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahirisha maadhimisho ya siku ya uhuru Disemba 9, 2018 na fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha shamra shamra hizo ameelekeza zitumike kujenga hospitali mkoani Dodoma ambayo itaitwa Uhuru Hospitali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumanne Novemba 20 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Rais Dr. Magufuli ameagiza kiasi cha shilingi milioni 995.182 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha sherehe hizo zitumike kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mkoani Dodoma. Waziri Mkuu ametoa taarifa hiyo wakati alipokutana na viongozi waandamizi wa mkoa wa Lindi pamoja na wilaya zake katika kikao cha maandalizi ya shughuli za kuzima mwenge kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi. Amesema hospitali hiyo itakayojengwa katika eneo la kati ya barabara ya kwenda Hombolo na Chamwino kwenye barabara ya kwenda Dar es Salaam itakuwa inawahudumia wakazi wa mkoa wa Dodoma pamoja na wananchi wengine watakaokuwa mkoani humo. Kadhalika, waziri mkuu amesema Rais Daktari Magufuli ameagiza wakuu wa mikoa na wilaya waandae matukio watakayotekeleza katika maeneo yao yatakayoashiria maadhimisho ya siku ya uhuru. Wanaweza kutumia siku hiyo kwa kufanya usafi maeneo ya wazi au kwenye hospitali. Kufuatia maagizo hayo, waziri mkuu amewataka wananchi katika maeneo yote nchini wajiandae kufanya shughuli mbalimbali za kijamii zinazopangwa na wakuu wao wa mikoa na wilaya kufanyika katika maeneo yao. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya waziri mkuu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ni kwa niaba ya Rais Daktari John Pombe Magufuli kama inavyoonekana hapo. Kwa hivyo ipokee kama ulikuwa umejipanga kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya sherehe za uhuru, basi inatakiwa ufanye usafi ndugu yangu, au ufanye kazi ambazo mkuu wako wa mkoa atakuelekeza. Anko Magu kashamaliza kazi yake, na hii si mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kuahirisha sherehe za uhuru na kuagiza zile fedha zitumike kwa matumizi mengine. Imewahi kutokea tangu ameingia madarakani, kwake sherehe za uhuru imekuwa no, kwa sababu anataka fedha ambazo zinatumika kusherekea ni nyingi sana. Kwa hivyo zijenge hospitali ama zifanye masuala mbalimbali ya maendeleo. Aliwahi kuagiza nyingine zijenge barabara katika eneo moja hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo maamuzi ya Rais Magufuli ambaye amekuwa akiyafanya mara kwa mara. Hatushangai kusikia taarifa kama hii, na kimsingi binafsi ama kwa watu ambao wanapenda maendeleo wanaona ni jambo la heri, kwa sababu unajua wakisherekea pale ataishia tu kwenda pale, utamuona Rais Magufuli huyo na watu wengine wa usalama, labda magari yake yale, tutaona mbwembwe mbwembwe zile, alafu mwisho wa siku milioni 995 imekata, ili hali wananchi wanalia, hawana hospitali, hawana maji, hawana barabara na mambo mengine. Kwa hiyo ni swala ambalo tunatakiwa kumuunga mkono wote kwa pamoja. Hongera sana JPM mkuu, baba la baba. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Unaweza pia ukaniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.